Ambavyo wamecheza mechi iliyopita. Kwa hivyo tunatarajia ugumu fulani au ugumu mzuri kama ambao tumepata mechi iliyopita. Kwa hivyo mimi nafikiri tumerudi katika kitu kizuri ambacho tumeweza kucheza na kitu kizuri ambacho kipo Madagascar tumeweza kuwaona wanacheza, na naamini kwamba hata CECAFA tulikuwa nao COSAFA tuliwaona kule most of them. Nafikiri wana wachezaji 14 ambao tushakutana nao kule. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho kwa kwetu sisi ni timu ambayo tayari tushaweza kuiona their strategies na weakness and strong point zao. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi, na mechi iliyopita imetufunza kitu kiasi fulani, tukiona kwamba walikuwa wanacheza low block nyuma. Kwa hiyo tumelifanyia kazi kwa siku mbili theory and practical, siku mbili tatu, siku mbili ambazo tumepata muda. Tuko tayari na naamini kwamba tutakutana na hicho kitu. Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tuna destroy hicho kitu kwa kesho. Ideas about Madagascar. Yeah, as I said before, this team, we was COSAFA as a tournament there, and we meet with them, and they have more, I think 14 players we meet. And the other thing we saw the game they playing against Mauritania. So I don't want to talk much about the past. Just we are looking for tomorrow, and I think it is 90 minutes again. So we prepare just to play with them, and physical, mentality, tactical, we are fine. So for now, we are ready to meet anyone in our group, and we respect Madagascar. It's a very strong team, and they have good player, good discipline when they are playing. They are playing compact. So for us, I think we prepare to play anyone we meet in our group. So let's to see 90 minutes what is going to decide it for tomorrow. Kiingereza swali la mwanzo, la pili kwa Kiswahili au vipi? Yeah. Okay, swali la kwanza nawazia about baadhi ya wachezaji kupumzika. We want to win all of four games. So I believe that tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza kwa pamoja, wana wachezaji wazuri katika kikosi chetu. Sisi hatuna wachezaji ambaye labda utampumzisha au mchezaji mwingine. Naamini kwamba wote ambao tumewaselect wako katika kiwango kizuri. Kwa hivyo sisi hatuja qualify. Sisi hatuja qualify bado, sio tunahakikisha kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho. Kwa hivyo hakuna haja ya labda kumtafuta mchezaji gani, na mimi naamini tuna squad nzuri na mmoja mchezaji yote ambaye atapata nafasi anaweza akacheza na akatuwakilisha vizuri. So swala lako la pili, tukaanze kuhusu nini? Sorry.
Nilikuwa nimekuuliza.
Okay, ambao walicheza Mauritania mechi yao tulopita na wao na tulishindwa kuwafungua. Mimi naamini tuliweza kuwafungua, tuli create some chances ambazo zilikuwa missing. Nafikiri swala kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi. Madagascar hakuna utofauti mkubwa baina wao na Mauritania katika kudefend, sio? Kwa hivyo tumejaribu muda wetu mchache wa training, lakini tumejaribu kuhakikisha kwamba jana na leo tunajaribu kuforce zaidi kuhakikisha kwamba tunawafungua zaidi ili waweze tuweze kucreate zile nafasi, sio, na kuinsist zile chance ambazo tunazipata tunaweza kuzitumia mapema. What I believe that tukitumia nafasi zetu ambazo tunazipata mapema, of course watakuwa watafunguka zaidi. Kwa hivyo tunajipanga kwa hilo, naamini kwamba tutazitumia nafasi ambazo tutazipata mapema ili kuonekana tunawaspray zaidi ili waweze ku create nafasi na kuzitumia nyingi zaidi. Kwa hivyo tunajiandaa na hilo, tutakutana, I believe that tutakutana na kitu hicho zaidi. Pipino ni amepata injury ya jicho, anaendelea kurecover vizuri na naamini kwamba leo atakuwa katika training. Bado tunampa muda, lakini nafikiri ni mchezaji peke yake ambaye kwa sasa nafikiri ana injury na ana recover vizuri. The rest wote wako vizuri.
Kwanza asante, lakini kubwa ni kwamba tangu tumeanza tumekuwa na malengo ya kila mchezo na kila mchezo umekuwa muhimu kulingana na situation yake, lakini kwa mchezo huu nadhani kwa upande wetu wachezaji, akili yetu ni kuhakikisha tunapata ushindi Ili kujiwekea mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuvuka kwenye hatua hii ya makundi. Kwa mchezo huu ni mchezo ambao unaenda kutupa taswira ni nafasi gani tunataka tumalize katika kundi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwetu tunawaomba zaidi Watanzania kwa namna bora ambavyo wameendelea kusupport na kujitokeza katika uwanja wa mechi na wameendelea kushangilia kwa nguvu zote. Ndio kikubwa ambacho tunakiomba, na kwa sababu tuko katika uwanja wa nyumbani, ni matumaini yetu katika mchezo huu basi Watanzania watajitokeza kwa wingi kuliko hata michezo miwili iliyopita, kwa sababu ni mchezo ambao tunapaswa kwa kila hali na mali tuweze kupata ushindi. Kwa sababu tutakapopata ushindi tutajiweka katika mazingira mazuri zaidi na hata kutupunguzia pressure ya mchezo wa mwisho, kwa sababu tutakuwa tunaenda kuna mchezo wa mwisho tunapanga tu kwamba tunataka tumalizeje kwenye kundi ili tukakutane na nani. Kwa hiyo nawaomba Watanzania kwa niaba ya wachezaji waweze kujitokeza kwa wingi kesho kuhakikisha tunavuka matarajio yale ambayo tumekuwa tukiwaona kwenye mechi mbili zilizopita. Hata kama tukijaza uwanja itakuwa bora zaidi, tukianza kushangilia katika dakika kwanza mpaka ya mwisho, zaidi itatupa nguvu zaidi na hamasa katika mchezo ambao akili zetu zinatuambia tunatakiwa tuende tukashinde ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya kwenda robo finali. Kubwa kubwa kabisa ambalo liko kwetu kama wachezaji, kwa sababu tunajua hata namna ambavyo tulicheza mechi ya kwanza na mechi ya pili imekuwa tofauti, na utofauti wake ni mchezo wa pili umekuwa mgumu kidogo kuliko wa mwanzo, na kwa sababu sasa tuko kwenye mashindano na makocha wanaona namna ambavyo tunacheza, wanaona namna ambavyo tumekuwa bora wapi. Kwa hiyo pia na wao wanapokuja kucheza na sisi pia wanajua namna gani, sehemu gani ambao wanaweza wakaboresha zaidi ili sisi tusio wazuri kwenye mchezo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mechi ambao utaenda, kwa sababu tumecheza mechi mbili na wenzetu wapinzani wetu wametuona. Kwa hiyo hilo litasababisha kuongeza ugumu wa mechi, lakini kubwa ni sisi pia kuona namna gani tunaweza kuboresha kwa uwezo wa mchezaji binafsi, lakini pia kwa kufuata kile ambacho walimu wetu wanatuelekeza na kutufundisha katika uwanja wa mazoezi, kwa sababu pia hata wao walimu wanaona namna ambavyo wenzetu wanacheza, lakini pia wanajua pia kwamba wenzetu wanatufuatilia na wao wanajua uzuri wetu wapi upo. Kwa hiyo umuhimu ni mkubwa na tunajua ubora wao na tunajua wanatufuatilia, na sisi jitihada zetu tunazidi kuziongeza kadri ya mchezo tunavyozidi kusonga mbele, kwa sababu hata pia namna ambavyo tumeanza na namna ambavyo tunazidi kuendelea tutazidi kuwa bora zaidi, kwa sababu pia tuna gain momentum kulingana na ile game fitness ambazo tunazidi kwenda nazo na wachezaji ambao wanazidi kupata nafasi ya kucheza, na maana confidence ya kila mchezaji pia inaongezeka. Lakini kubwa hatuwezi kusahau kwamba tuko uwanja wa nyumbani na sisi ndo katika timu ambayo tunatakiwa tuwe timu tishio, sababu tuko uwanja wa nyumbani, tuko nyumbani, tuna kila sababu ya kuweza kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani, lakini pia hatuwezi kubeza namna bora ambavyo wao watakuja, na ndio maana lazima tujiandae, kwa sababu tuko kwenye uwanja wa vita na wao wako vitani.
Unajua neno tactical, wachezaji wangu wanaweza kucheza namba yoyote isipokuwa goalkeeper tu siwezi kubadilisha. Kwani Kapombe kafunga goli striker. Nafikiri tunajaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa ina combination ya aina tofauti, sio? Kwa hivyo Fei kucheza defensive midfield sometimes ni approach yetu kulingana na opponent ambao walikuwa katika level gani, sio? Kwa hivyo nafikiri angalia mechi kesho, pengine unaweza kumkuta Fei kaza namba 2 sasa. Kwa hivyo as long as tunatafuta pointi na opponent vipi wanacheza, tuna strategy zetu ambazo sio rahisi kuzungumzia kwa sasa.